Mimi binafsi yangu, kwa ukubwa wa Diamond, ujanti wake, uzoefu wake, na kama yeye ndo ameufanya mziki wa Bongo Flava uchachuke mpaka sasa hivi, lazima tumheshimu. Huwezi kutuimbia nyimbo za kitoto kama hizo. Kwa lazima tukane kwamba huu ni utoto. Hizi nyimbo wachake na Marioo, wachake na Vanny Boy, wachake na nani, akina Mbosso. Ushasoma? Okay, turudi nyuma. Sapampa ni nini? A comment hapo shabiki. Afa nyambe mimi nalombaya. Hebu chukua sijui Sapampa hiyo sijui, afu weka na nini hiyo nini hiyo friend zone. Mwekee mzungu pale. Tena sio mzungu, mchukue mtu mwenye akili zake. Hajavuta bangi, hajakula pombe mdau, afu mwekee kwenye sabufa kama hiyo hapo. Afu mwambie bana, hebu naomba comment zako mbili kati ya hii na hii. Na uzuri umekuja hapo umenisikilizisha kwenye mdundo. Nimechekecha kila kitu, instrumento, ala nini, vinanda nini nini. Harmonize atabaki kuwa baba lao kwenye uandishi. Full stop. Huyu alituambia hataki kugombania tuzo za ndani. Wanampa tuzo ya heshima. Kwa kitu gani alichokifanya? Tuzo ya heshima na Grammy yule. Tuzo ya heshima sababu mpe nani? Rayvanny na BET. Ameheshimisha nchi. Eti tuzo ya heshima. Heshima ya nini? Huyu si ndio amesema hawezi kushindania tuzo za ndani huku, ameshatoka. Na hata vijana wake hakutaka kabisa kuwapeleka kule. Usiku alipoona game hiyo nzito akawapeleka watoto wake. Naye anapewa tuzo ya heshima. What means? Inakuja clean. Lazima tuambiane ukweli. Kafeli, kafeli, kafeli pakubwa mno. Ile nyimbo sijui ile nini sijui ile nyimbo iliyotoa nyingine ni kafeli kabla hii hapa. Ile ya nyuma ni kafeli na ile ya kwanza kafeli. Tunataka ututhibitishie Diamond, toa ngoma ambayo tunajua kabisa wewe ni Mwambino, tunakuelewa sisi. Hatuwezi kila siku Harmonize, Harmonize. Waandishi wa habari Harmonize, Harmonize. Sio kweli bana. Na kwa nini wewe Mwambino ushindanishwe na Harmonize? Umetaka mwenyewe. Utakiwe kujibu. Wewe unamjibu hadi Mbosso. Mwambie anamjibu hadi shabiki. Shabiki anamjibu. Wewe kweli uko timamu? Wewe ushaona bwana bwana anamjibu shabiki? Ushaona Wizkid anamjibu shabiki? Au Davido? Lema wajuzi, umeona wewe Lema mwana anamjibu shabiki. Shabiki ni haki yake akutukane, akuponde, afanye kila kitu. Simu ya kwake, wewe muingizie bando. Una mind nini sasa? Unakasirika nini? Mbosso bila kukugusa wewe haendi, wewe umenuna na umejibu. Umempa ya time. Kwa nini nani kampa ya time Mbosso? Pia rumu namba 3 amempa ya time mwenyewe. Kuiongelea ongelea, kuiongelea ongelea, mwisho siku imeondoka na kijiji. Si yeye mwenyewe ameanza kuongea ujinga. Ameanza Baba Levo, ameanza Esma, ameanza nani, na yeye mwenyewe akajibu. Nikasema hamna kitu. Kaanza kuandika waraka wa kwanza. Maelezo kama polisi. Umeiba wapi? Umetokea wapi? Waraka wa kwanza, part 1, part 2, part 3, part 4, part 5. Msanii mkubwa huyo. Kweli? Ushamwona Harmonize amemjibu Ibra? Toka toke. Klipu yake ya mwisho amekaa hapa jamani hivi na hivi, nimwacha hivi na hivi. Baada ya pale hajakaa sehemu yoyote kumzungumzia Chinga. Ndio ukubwa uko vile. Afa akamrudisha Chinga. Si unanielewa? Ndio pale sasa Mwambino ajifunze kwamba usanii ni heshima na adabu. Sawa? Si unanielewa sijui? Kwa hiyo twende mbele, twende nyuma. Bado Diamond tunakudai nyimbo. Bado. Usitulishe matango pole. Hapa mna nyimbo hapa. Hii BT hapa hiji. Sapampa. BT. Kwanza mzungu blaza. Blaza. Sapampa ndio ile BT. Sapampa ndio Grammy kweli. Ndio maana Harmonize anatoboa hapa hapa, nyimbo nne zimeingia na zile nyimbo ukizisikiliza kama kweli wewe una akili unajua kabisa huyu mwanaume. Na mzungu atamuuliza huyu dogo huyu nyimbo zake zote nne hizi. Kuta za Grammy kwa ndio? Ana albamu ngapi huyu? Hapo ndo Grammy inapokuja. Wale wanaangalia vitu vingi. Sio nyimbo zako tu nne. Wanataka kusearch. Amefanya kitu gani kwenye kitu gani? Kwa muda gani? Albamu ngapi? 6. 6? Huyu ana deserve kuchukua Grammy. Miaka mingapi baada ya miaka 8 au 9? Hiki kidume hichi. Ushasoma sijui? Wazungu hawaangalii hit song yako wewe. Wazungu hawaangalii nyimbo moja tu ambayo imehit. No, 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 no. Album. Na inawezekana Mwambino kinachomfanya naye afeli ni album. Kwa sababu album moja na EP moja. Msanii mkubwa, unaonekana kwenye majukwaa makubwa. Haya, mnakula chakula hapa na wazungu bana, vipi fresh? Albamu ngapi? Moja. Na EP moja. Haueleweki bro. Ulaya haueleweki. Ulaya haueleweki. Ulaya wanaangalia sana album. Album.
Albamu tunazungumza hapa. Kwa hiyo Harmonize ana deserve. Na ndio maana nimekuambiaje, Diamond ana albamu moja na EP moja. Alikiba kama sikosei ana albamu mbili tu. Sawa. Kwani tusimpe heshima Harmonize? Lazima tumpe minyama yake. Mtoto mdogo ana albamu 5 mpaka sasa hivi. Hii ya sita inakuja kutoka hii. Yeye ni nani? Na naamini kabisa Harmonize ndio msanii wa kwanza kwa muziki wa Bongo Flava, sio bana, kuzirudisha albamu, kwa sababu wasanii wengi walikuwa wanaziogopa albamu. Wanaimba imba mijimbo mijimbo tu. Albamu wanaziogopa. Wanaziogopa vipi? Watazipeleka vipi sokoni? Hawaeleweki. Lakini Harmonize kaja akasema jamani, albamu ndio maisha ya mwanamuziki. Corona. Kikwete yuko ndani. Watu wanavaa barakoa tuko ndani. Watu 500 Makonde huyu na uwanja.